Hii ndiyo taswira katika soko hili la Toi, wafanyabiashara waliopoteza mali yao wakijaribu wawezavyo kuanza upya kwa kujenga upya. Ni soko ambalo lilitegemewa na wengi, ila sasa wafanyabiashara wameachwa bila chochote, huku wakiendelea kukadiria hasara. Wakiwa wameketi mahali ambako kibanda cha mmoja wao kilikuwa, wanatazama tu ujenzi unavyoendelea. Uwanja huu kabla ya tukio la moto hungeweza kutambua kutokana na vibanda vilivyokuwa vimejaa. Joyce, mmoja wa wafanyabiashara hapa Toi, anasema kuwa ameifanya biashara hii kwa miaka 23. Alikuja hapa mwaka 2001. Kwa miaka hiyo yote ameshuhudia kila kisa cha moto kilichosababishia hasara kubwa.
Mi kama biashara yangu, beli moja ninanunua na 30, 31,500. Ninauza trouser, shati ninanunua na 30, 34, 5, 34, 34,000. Na nikiangalia hiyo stock vile ilikuwa ni over 500.
Moto wa wiki jana umemfilisisha kwani mali yake yote iliteketea.
Ya 2023 nilichomekewa na beli 9, sikuwa nimefungua. Hii nimechomekewa na beli 4, sijafungua. Kwa hivyo hiyo ni kama pesa umechukua ukatupa.
Kwa miaka 23 biashara hii imemsaidia kuikimu familia yake ya watoto watatu pamoja na kumsomesha mwana mmoja hadi chuo kikuu. Biashara yake ya nguo ndiyo imekuwa kitega uchumi chake kikubwa.
Hata kama ninachomekewa, ninapata nafasi nyingine tena ya kutoka pale chini nikiinuka. Yaani sioni mahali pengine ninaweza enda kutafuta kazi.
Wenzake walisimulia uchungu wao, hasara waliopata na nguvu ya kujenga upya na kurejea walikokuwa miaka ya nyuma, wakisema kuwa itahitaji zaidi ya msaada. Wamemwachia Maulana masaibu yao.
Penye pesa itatoka nijenge, Mungu ndiye anajua, lakini najua ya kwamba nitasimama kwa muda tu kidogo kidogo, Mungu atanisimamisha.
Ni juzi tu tulichomekewa tena tukapoteza mali mingi sana ya thamani. Hizi pesa ambayo tumeweka huku tunanuka madeni, hata kwa barabara watu wanatuona tu ni madeni.
Mtu amepoteza mali ya over a million na we operate on loans. Na loans za bank hazijui kama umechomekewa ama hujachomekewa. Sasa hiyo hasara, kuna mtu hata ametoka kazi, serikali imeshindwa kutuandika na sisi tukajitafutia kazi roho safi.
Ni moto ambao uliwaathiri watu takriban ya 1400. Misaada inayokuja ikitumika katika kununua mabati ili kuwasaidia kujenga upya. Na sauti za nyundo na misumari ilirindima. Licha ya uchungu wanaohisi, matumaini yao bado yapo kuwa watajenga tena. Brian Amwai, K24, Nairobi.